Labda tu wanayanga na mashabiki na timu haina imani labda na mwendelezo wa mpira unaoonekana labda hautakuwa na matokeo mazuri nyakati zijazo. Je, unafikiri sasa ni sahihi Yanga kufikiria kumwacha Folz kwa wakati kama huu?
Nafikiri hapo ni kama amejivisha jukumu la utabiri ama jukumu la Sheikh Yahya kwamba hichi tunachokiona inawezekana baadaye kisije kuwa kizuri, lakini ukija kwenye timu sitakuwa mbali sana na kitu ambacho amekizungumza Sistinho. Mimi binafsi huwa naamini mwalimu akifika kwenye timu, kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kununua muda yeye kuendelea kuwa mwalimu. Huo muda unaununua vipi? Ni kwa kupata results. Yaani mwalimu ukifika kwenye timu, kabla ya kuwaza natakiwa nicheze vizuri, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kununua muda kwa kupata matokeo. Matokeo ndo atakufanya wewe ukae pale kwa muda, ili sasa huo muda ndo utumie kutengeneza timu yako icheze vizuri. Of which Romain Folz wakati anaingia Yanga ndio kitu ambacho amekifanya. Ameenda na hiyo mentality kwamba mimi natakiwa nikaununue muda ndani ya klabu ya Young Africans, nikapate matokeo, wakati taratibu nazidi kuinject mbinu zangu huku zitapokuja kufanya kazi vizuri zaidi mbele, na nafikiri ndio kitu ambacho amekifanya kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hizi tathmini za kusema tayari tumeshaona, hatuoni kama kuna mwalimu wa mpira pale, hatuoni kuna nini. Aliwahi kuzungumza Jose Mourinho Felix, alisema kitu cha kwanza cha mwalimu yoyote mkubwa duniani akipewa timu anaenda kuhakikisha timu yake haiconcede goals. Yaani nataka nihakikishe kwamba napata walau kwanza alama moja kwenda kuzitafuta alama tatu. Na alama moja unaipata vipi? Ni kuhakikisha uconcede goal.
Kwa concede goal kwanza.
Usipo concede goal, ina maana hiyo mechi tayari kuna asilimia kubwa ikaisha sare.
Yep.
Ukishatoka pale ndio unakuja phase ya kiungo, jinsi ambavyo tutakuwa tunatengeneza nafasi taratibu.
Yep.
Yaani timu ina phases za kuzitengeneza. Uwezo ukasema ati boom kila sehemu, yaani kocha amefika leo kila engo ikawa inafanya vizuri kwa wakati mmoja. No, kaanza defensively ambapo tumeona sasa hivi Yanga defensive wako vizuri, concede a lot of chances wanapokutana na timu kubwa. Lakini pia hata wakiconcede tumeona hata improvement ya mchezaji mmoja mmoja chini ya Romain Folz. Nakumbuka msimu uliopita Djigui Diarra kulikuwa kuna question marks kwenye uwezo wake. Aliconcede almost 2 ama 3 cheap goals mpaka watu wakasema oh, Diarra kashachoka kafanya nini. Lakini msimu huu tumeona kuanzia ile mechi ya Ngao ya Jamii, Djigui Diarra career yake ni kama imeanza upya. The likes of Azizi Andabwile. Azizi alikuwa ni mtu ambaye almost tayari yuko nje ya system ya Yanga. Kuna watu wakasema tayari akatwe jina akatwe jina, lakini sasa hivi ndo mtu ambaye ana pop out with goals. Yaani ni defensive midfielder lakini amesha score 2 goals ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia Romain Folz jinsi ambavyo anafanya kazi, ana vile vinasaba vya kuwa mwalimu mzuri.
Ndio.
Sasa sijajua wanaotaka kumjaji kwa kumtoa, wanataka kumjaji kwa kutumia pressure ambayo inatoka kwa mashabiki,